Sasa ni zamu ya kaka Laurent. Kaka Laurent, unmute tafadhali.
Halo.
Yes, tunakupata ila hatukuoni.
Moja, of course nashukuru sana kwa kupata fursa ya kupata mafunzo haya.
Ndio.
Ni mafunzo ambayo of course sikutarajia kwamba ningeweza kuyapata. Mimi ni mstaafu kwa miaka 3 iliyopita, lakini napenda kuandika.
Ndio.
Mimi ni mwandishi wa vitabu sasa hivi. Naandika vitabu na vingine vinatokana na experience ya mambo ambayo nimeyafanya nikiwa kazini.
Ndio.
Moja ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Siri za Kustaafu kwa Furaha. Nilivyopata fursa kujua kwamba kuna mafunzo ya AI inatolewa, nikaona kwamba naweza labda kuitumia AI ili niweze kuandika kwa uharaka zaidi, kwa sababu hiki kitabu nilikiandika karibu mwaka mzima, sababu nilikifanyia utafiti wa kutosha mkubwa tu ambao kuna marejeleo kama 46 hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa muda mrefu ili kuandika kitabu kizuri. Sasa through AI na jinsi nilivyojifunza sasa hivi, najua kabisa sasa kwamba nitakwenda speed na nitaandika vitabu vingi vya kutosha.
Hakika.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nakishukuru sana sana sana. Na katika mafunzo hii kuandaa muktasari ni kitu kimenifurahisha, muktasari pamoja na transcript.
Ndio.
Maelezo ya mazuri uliyotoa kuhusu kuandika kitabu imeniongezea nyama za kutosha katika ujuzi niliokuwa nao wa uandishi. Sasa naweza kuandika vizuri zaidi kwa kupitia AI.
Ndio.
Kikubwa changamoto ambazo zinatupata sisi ambao tayari tuko katika mafamilia na majukumu mengi,
Ndio.
huo ubize wa kazi. Tunakuwa bize sana wakati fulani, tunakimbizana kwamba hiyo saa 2 inatakiwa niingie kwenye kipindi wakati kuna mambo chungu nzima, kuna vitu, kuna shirikisho kwenye hiki.
Ndio.
Wakati fulani unapigiwa simu unaikata ili usivuruge kipindi.
Ndio. Ni kweli.
Lakini hiyo ni changamoto ambazo tunapitia, lakini tunajitahidi kuziondoa ili tuweze kupata kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa ujumla na kushukuru kwa uvumilivu wako pamoja na uwezo wa kupokea changamoto na kuzijibu kwa wakati. Wakati fulani watu wengine wanakuwa wazito kitu kama hicho. Yaani akishatoka kwenye kipindi basi na umpati tena mpaka kipindi kingine. Sasa wewe umejitahidi sana na kushukuru kwa hiyo.
Ndio.
Lakini hata bei uliyotumia ilikuwa bei nzuri kwa fedha, na kwa sababu hiyo mimi napata nguvu ya kuingia kwenye AI Mastery.
Shukran sana. Ndio. AI Mastery Pro. Sawa, asante sana kaka Laurent.
Kesho mara ya kwanza. Nashukuru sana.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo tunaagana hapa ili tuendelee kushirikiana.